Toka Mbeya City nadhani akaenda nje, baadaye ndo Yanga wakaja wakamuona, wakaja wakamchukua.
Basi. Akaja kumuona.
Kwa hiyo tufute hizo perception kwamba eti ni lazima uende Simba na Yanga ndo uende nje. Yale sio mageti ya kwenda nje. Geti la kwenda nje liko kokote ulipo. Ni wewe tu juhudi zako kujituma na falsafa ya.
Ni wewe tu.
Kwa mfano kama sisi timu yetu ya scouting wanayo tabia ya kutafutia wachezaji nje. Ukiwa na discipline nzuri, tukiona unafaa, unaweza kututengenezea pesa. Leo hii tulimsajili Waziri Junior kutokea KMC, alisaini kwetu miaka 2, saizi hatuko naye.
Saizi
Tulimtafutia timu, yupo kwenye trial miezi 5, baada ya hapo tunafanya biashara, tunamuuza, tunapata pesa, lakini hajaenda Simba wala Yanga. Kwa sisi tukiamua, tukiona discipline yako iko vizuri, sisi kama Dodoma Jiji tunakutafutia timu sisi wenyewe, kwa sababu sisi pia hatupo kwenye mpira kukata vitunguu, tumekuja kufanya biashara.
Siara.
Huu ni moja kati ya mradi wa halmashauri na ni lazima uingizie halmashauri pesa. Tunafanyaje? Maana yake lazima pia tuwe sehemu ya scouting kukutafutia timu, kama tunaona kabisa uko vizuri, tukutafutie timu uende ukacheze, tupate pesa na wewe upate maisha mengine.
Moses, uwepo au ongezeko la wachezaji wa kigeni ligi ya hapa Tanzania kwa upande wa Dodoma limewanufaisha vipi?
Kwa upande mkubwa limetunufaisha. Kuwa na wachezaji wa kigeni limetunufaisha. Ngoja nikwambie kitu. Sio wachezaji wote, lakini asilimia kubwa ya wachezaji wa Kitanzania tuna ombwe la kubweteka. Tuna changamoto ya kubweteka. Wachache sana wanajua nini ambacho wanatakiwa kukifanya. Yaani wengi ameshaona okay, nalipwa Dodoma Jiji milioni 2, signing fee milioni 30, nikipata hii nitakuwa nyumba yangu ile imesogea kwenye linta, mkataba ukiisha nikipata pesa nyingine nitakuwa nimesogeza kwenye sehemu fulani. Wengi target yao iko hivyo. Tunao wachezaji wa kibongo very smart players. Hata si pale kwetu tunao. Yaani hata ukikaa naye ukiongea naye unamuona akili yake, mawazo yake yanawaza outside. Sijui umenielewa vizuri, yanawaza nje ya box. Wapo wachezaji wa hivyo wa Kitanzania, lakini most of them akili yao inazunguka hapa hapa. Yaani anasema Dodoma Jiji hata nikitoka leo kuna timu imepanda daraja inaitwa Mtibwa, nitasajiliwa Mtibwa, nikitoka Mtibwa nitaenda labda Biashara, nikitoka Biashara United yani saiko yake inazunguka, mawazo yake hayatanui.
Maana mawazo yake
Au hapo, na ukiwa na mchezaji wa aina hiyo atakusumbua sana, kwa sababu timu ishinde isishinde, kesho anasema yeye atanunuliwa sehemu nyingine. Lakini ukiwa na mchezaji ambaye anasema Dodoma Jiji hapa mimi sitoki mpaka mimi nifanikiwe na hii timu ifanyaje, ifanikiwe.
hayafanikiwe.
Wachezaji wa kigeni anapotoka kwao anajua hapa ni ubakini. Anapokuja Tanzania anakuja kwa kazi hiyo, kuja kucheza mpira aweze kusogea.
Moja.
Sijui umenielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Hakunaga usumbufu kwa mchezaji wa kigeni akwambie katikati ya mna crucial game mbele, akwambie nyumbani kwangu bati limeanguka, naomba ruhusa siku 3 niende Tanga au niende wapi Bukoba nikamsalimie mama, shangaza ametoka Ulaya amekuja, naomba niende. Mchezaji katoka Kongo atakwambia hivyo saa ngapi? Kwa hiyo ukiwa na mchezaji wa kigeni unajihakikishia atakuwa na wewe mpaka msimu utakapotamatika au katikati ya msimu. Pale anaweza akaomba ruhusa ya wiki 2 akaenda kwao Kongo au akaenda Nigeria au akaenda Ghana. Akirudi maana yake unaye. Yaani paka kuna muda mpaka unasema, unamuuliza wewe una kwenu? Uendi, anakuambia no, I'm here to stay, I'm here to play.
Na wengi tunaona bado wanaendelea kuzunguka tu hapa hapa.
Of course, yani kwa mfano kama sasa tumetoa mapumziko ya wiki 2, mwanake Buta yeye atakwambia mimi nitakuwa da. Sijui umenielewa vizuri. Maana yake ukimhitaji huyo mtu chapu unampata.
Ndio.
Most of them leo wamesafiri na timu wamerudi Dodoma kwa sababu wamepanga pale Dodoma, wanaishi pale. Kwa watakuwa eneo kwa hata kama inatokea program ya mwalimu labda ya ghafla, kuna mechi labda imetakiwa ya hisani ya ghafla, unajua kabisa una almost wachezaji 10 wa kigeni, ukiplus na watatu wanne wa Kitanzania ambao wanajielewa, unajua unayo timu ambayo unaweza kupambana nayo muda wowote emergency ikitokea.
Ambao wao unaweza kawaita na wakikaa nao.
Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wengi wa Kitanzania, labda una wachezaji 25 wote wa Kitanzania, leo huyu atafiwa, jambo ambalo huwaga linatokea hatuliombei, huyu atauguliwa, huyu ataangukiwa na nyumba, huyu gari imepata shida, huyu mdogo wangu amekamatwa yuko polisi, hivyo. Lakini tunasema sio wote. Kwa mfano Dodoma Jiji tuna bahati sana. Hata wachezaji wa kibongo ambao tunao pale, sisi huwaga hatuamini kwenye ruhusa, na tumesha kwenye mkataba wako unavyokuwa tu unaingia. Ruhusa ambazo hazina msingi sisi kwetu huwa tunapima.
Hazina.
Kwa sababu sisi tunaishi kama familia. Sisi tuko tayari Salmini Hoza akituambia mke wangu anaumwa au mtoto wangu anaumwa Mwanza, tuko tayari kumwambia cheza mpira, Moze chukua usafiri, nenda kaangalie familia ya Salmini Hoza. Sijui umenielewa vizuri. Tunaishi as a family. Una changamoto sijui mama sijui kafanyaje, naomba namba ya simu ya mama, habari za saizi, salama, shida bwana, shida ni 1 2 3, kiasi cha pesa hiki, kama unahitaji manpower tutamtuma mtu hapo atakuja kuwasaidia 1 2 3. Ila kama mtu amefiwa, mke labda anaugua, amelazwa, anafanya, hapo tunakuwa hatuna namna ya kuzuia. Lakini zipo ruhusa nyingine, hata shuleni kwa walimu unajua, yani ziko ruhusa nyingine, mwalimu unapima unasema hebu rudi darasani, nenda kasome, tukimaliza masomo haina uzito.
Haina uzito.
Kwa hiyo wachezaji wa kigeni wamekuja kuiboost sana ligi yetu, kuja kuwaamsha akili wachezaji wa Kitanzania. Muda mrefu sana wamekuwa yani wachezaji wa Kitanzania mambo yamekuwa mengi, japo tunasema sio wote, wapo ambao wanajitambua na especially wale ambao wana umri mdogo. Ndio maana sisi tunapenda kuwakumbatia hao. Most of players wa Kitanzania ambao wana umri mdogo wanafanya kazi nzuri sana. Angalia kwenye timu zote, hata sisi pale kwetu, angalia wanatusaidia sana.
Bado wanakuwa na malengo makubwa.
Wanakuwa na malengo makubwa ya kwenda mbali. Kwa hiyo mtu mwenye malengo atapambana ili yeye ajisogeze. Wakati anajisogeza yeye, anaisogeza na timu. Sijui umenielewa vizuri.
Okay.
Ndio maana unaweza ukaona sisi kuna mechi tunapoteza. Sijui umenielewa vizuri. Lakini Idi Kipagwile lazima atafunga.
Yes.
Paul Peter lazima atafunga. Sijui umenielewa vizuri. Pale timu inakuwa imeanguka kama timu, lakini yeye kama mchezaji amejitengenezea CV.
Nakuelewa.
Idadi ya magoli imefanyaje?
Imeongezeka.
Imeongezeka. Ndio maana Mpole amewahi kuwa top scorer wakati timu yake imeshika nafasi ya ngapi kwenye ligi?
Kwa hali mbaya.
Iko huko mbali. Sijui haiko nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu wala ya nne, lakini yeye ni top scorer. Kwa hiyo ziko effort za mchezaji anazifanya yeye mwenyewe personal, lakini anaibeba timu, anabeba brand ile anaisogeza. Kwa ukiwa na aina hii ya wachezaji, ndio maana sisi hatuamini kwenye wachezaji waliotoka kwenye vilabu vikubwa kuja kwetu.
Mtazamaji wa Dimbani ya TV3, bado tuko na afisa habari wa Dodoma Jiji, na kubwa tunaangazia maendeleo ya ligi kuu soka Tanzania bara, hususan kwa upande wa wachezaji walionao ndani ya klabu ya Dodoma Jiji. Na sasa tunaendelea kuangazia, tukiangazia sasa kuelekea katika ligi kuu msimu ujao. Tunafahamu nafasi waliopo, tutaona tu msimu ujao. Wamejipangaje kuhakikisha kwamba wanapambana na ushindani msimu huu? Ushindani umeongezeka, kwa msimu ujao wamejipanga vipi? Ushindani wa ligi unazidi kukua kwa kasi sana, na mkiangalia kikosi mlicho nacho, mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba msimu ujao mnaendelea kupambana sasa? Na tunafahamu msimu ujao nahisi itakuwa na ushindani zaidi ya msimu huu.
Kwanza niwe tu muwazi kwamba kikosi tulichokuwa nacho msimu huu sio kikosi ambacho tutakuwa nacho msimu ujao. Sijui umenielewa.
Utaona thank you nyingi sana.
Yani most of the players watakuja, most of the players wataondoka, most of the players wataremain kwenye club. Sijui umenielewa vizuri, kwa sababu ni kama shule. Wako ambao tumeridhika na viwango vyao, tutawaongezea contract. Wapo ambao hatukuridhika na viwango vyao, wataondoka. Wapo ambao mikataba yao imeisha, wanataka kuondoka, tutakaa mezani tuangalie mahitaji yao. Je, yanakidhi mahitaji yetu na viwango vyetu tunavyovitaka? Kwa hiyo yako mambo mengi yatafanyika hapa, lakini tu niwahakikishie kwamba tutaendeleza kile ambacho tulikifanya msimu uliopita. Tutaendeleza kuleta wachezaji wazuri wenye hadhi ya kupeperusha bendera ya Dodoma Jiji Football Club. Nikuibie tu siri, miongoni mwa vilabu ambavyo na wewe pia masikioni mwako hujawahi kusikia deni lolote tukidaiwa, labda kama umeshawahi kusikia uniambie.
Zile barua barua hazijawafikia.
Sisi hatujawahi kupata PDF yoyote kutoka bodi ya ligi ya madai, sio TFF, sio CAF, sio CAS. Sijui umenielewa vizuri. Tunalipa mishahara kwa wakati. Unapoona mtumishi wa serikali analipwa mshahara tarehe 23, 24, on the same day mchezaji wa Dodoma Jiji naye mshahara wake unakuwa unafanyaje? Unaingia. Lakini format za serikali pia hata kwenye usajili haturuhusu gaps za chukua nusu Msimu huu katikati ya msimu tutakumalizia kilichobaki. Hapana. Sisi ukiona tumemsajili mchezaji, maana yake mezani kuna fungu lake au kwenye akaunti yake tayari kuna fungu lake limeshafanyaje?
Inshallah.
Limeshaingia. Hiki kitu kinatembea, wachezaji wanaambiana. Hakuna mchezaji ambaye hatamani kucheza Dodoma Jiji, ukizitoa Simba na Yanga. Hakuna, na kuhakikishia. Na sisi ni miongoni mwa vilabu ambavyo ukiangalia hata inbox yangu WhatsApp, wachezaji yani wanakucheki, bwana vipi hatuwezi kupata nafasi hapo nani. Yani unaona mchezaji ana request mwenyewe kuomba kuja kuchezea Dodoma Jiji Football Club. Tuna advantage nyingi. Moja, Dodoma ni katikati. Mchezaji anaamini akiwa Dodoma ni rahisi kwenda mkoa wake kokote anakotaka kwenda.
Mkoa
Dodoma ni rahisi, kutokea Dar es Salaam kwenda Kigoma ni mbali, lakini kutokea Dodoma kwenda Kigoma usiku hauingii umefika.
Dodoma karibu.
Kutokea Dodoma kwenda Mbeya usiku hauingii umefika. Kutokea Dodoma kwenda Arusha the same. Kutokea Dodoma kwenda Mtwara the same. Kwa hiyo ukiwa Dodoma una advantage ya kufika nyumbani kwako mapema, ni katikati. Hilo moja. Lakini jambo la pili, ukiwa Dodoma una uhakika wa kulipwa mshahara mapema bila malimbikizi ya mshahara. Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Ukiwa Dodoma Jiji una advantage, ndio timu pekee ambayo rais anatokea hapo nyumbani kwake. Rais anakaa Chamwino. Chamwino yuko Dodoma. Kwa hiyo ukichezea Dodoma Jiji, rais ni shabiki yako moja kwa moja, yani direct. Waziri mkuu ni shabiki yako direct.
Kwa hiyo viongozi wote wa serikali.
Makamu wa rais ni shabiki yako direct, yani anaweza akaja uwanjani muda wote. Na moja kati ya advantage ambazo sisi pia tunazo, mechi ya nyumbani sisi hukosi kiongozi wa serikali. Utakuta mkuu wa mkoa wa Mbeya ametembelea Dodoma, amekuja kwenye vikao, anakutana na mechi, utamuona. Leo tunaye mkuu wa mkoa wa Dodoma, leo tunaye mkuu wa mkoa wa Mbeya, leo tunaye waziri mkuu,
Kwa hiyo kuta mikoa yote wataiona Dodoma.
watakuja. Sijui umenielewa vizuri. Leo tunaye sijui mbunge wa wapi, leo tunaye waziri fulani. Kwa hiyo hiyo ni advantage mojawapo, na unapata nafasi ya kusalimiana nao baadaye, utawapiga hata kirungu, utapata posho. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya advantage na marupurupu ambayo Dodoma Jiji unakuwa nayo. Na kwa sababu tumejiweka kwenye class hiyo, tunaepuka sana sana madeni kwa wachezaji, kwa sababu inaweza kutuchafua na ikachafua taswira ya makao makuu ya nchi. Kama nilivyosema, sisi ndio timu pekee inayotokea makao makuu ya nchi, chama na serikali. Huwezi kupata klabu kama hii kokote duniani, mimi nakwambia.
Hamna mpango wa kuhama.
Tafuta, na hatuna mpango wa kuhama. Sijui umenielewa vizuri. Lakini jambo lingine huwa nasema hivi, watu huwa hawanielewi kwenye hii kauli. Dodoma Jiji ndio timu ya wananchi. Sijui umenielewa vizuri, na wewe hujanielewa, nitakuelewesha. Dodoma Jiji ndio timu halisia ya wananchi na si timu nyingine. Kwa nini? Mwananchi ndiye mtu ambaye wewe ukishaingia Dodoma, sijui umenielewa vizuri, umeshakufika Dodoma, ukalala hoteli.
Nishafika.
Ukishalala hoteli, sisi tunaenda kucollect ushuru, sawa, kwenye hoteli. Ule ushuru unakwenda kumlipa mshahara Salmini Hoza. Hujaichangia Dodoma Jiji, sio timu yako.
Shachangia.
Sijui umenielewa vizuri.
Kwa timu ya Tanzania nzima.
Ni timu ya kila mwananchi wa Tanzania, kwa sababu most of wananchi nchi hii lazima wafike Dodoma. Na wakifika Dodoma, chochote utakachofanya umeichangia Dodoma Jiji. Utapanda daladala, utapanda basi, utakula, parking. Ile pesa ambayo unaiacha Dodoma ndio pesa ambayo inakwenda kulipa mishahara wachezaji, makocha na kuendesha timu. Mama ntilie Dodoma, wauza nguo, machinga, hospitali, sijui madaktari, wanajeshi, sijui askari magereza, kama nilivyosema hotels, loji, kila ushuru wanaoutoa ndio ambao unakwenda kulipa mishahara, kuendesha timu. Kwa hiyo sisi ndio timu. Sisi hatuna tukasema kwamba ukavaa hapa imeandikwa labda ukasema labda ukamtaja jina labda TV3, kama TV3 ndo kila kitu Dodoma Jiji, yani mkurugenzi wa TV3 ndiye mkurugenzi wa Dodoma Jiji. Hicho kitu sisi kwetu hakuna. Mwenye timu pale Dodoma ni mwananchi. Wananchi wa Kigoma kulipa ushuru, hata siku hii si tumeyumba.
Ni kwenu.
Sijui umenielewa vizuri. Sasa unasemaje wewe ni timu ya wananchi?
Nakuelewa.
Wakati wananchi hawatoi ushuru timu ikaenda. Kwa Dodoma Jiji ndio timu ya wananchi, kwa sababu kwanza inatokea sehemu ambayo kila Mtanzania ni kwao. Dodoma Dodoma hapanaga mwenyewe. Dodoma ni makao makuu ya nchi, chama na serikali. Kwa unapokuwa Dodoma huko nyumbani. Timu inayoshiriki ligi kuu inayotokea Dodoma ni Dodoma Jiji.
I see.
Kwa sisi ni timu ya wananchi na si vinginevyo. Hao wengine wameamua tu kuiga jina letu na tunafurahi kwa sababu wameamua kutembelea jina letu, tunawaacha waendelee nao.